Mimi naitwa Alfei Daniel Maseke, nafanya kazi shirika la UNDP, niko based Dodoma. Nafanya kama mchambuzi wa masuala ya nishati wa kitaifa, kwa Kiingereza inaitwa National Energy Efficiency Analyst. Yes, tumeorganize huu mkutano wa wadau kuweza kuzungumzia changamoto ambazo zinaikumba sekta ya nishati, hususan matumizi sahihi ya nishati. Kwa hiyo tumekutana hapa ili kuweza kujadiliana tuone namna gani ya kuweza kuiboresha hii sekta, kwa maana ya kuangalia changamoto na pia kuangalia yale maeneo ambayo mradi unaweza ukawekeza zaidi katika kujenga uwezo, hasa kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati. Tuna kauli moja ambayo tunasema kwamba okoa nishati, okoa fedha. Kwa hiyo ina maana ukitumia nishati sahihi utaokoa fedha nyingi, na hizo fedha zinaweza zikachangia miradi mingine ya maendeleo. Unaweza kuzungumzia swala la nishati. Hii ni nishati tunaweza tukasema kwamba ni mfumo wote ule ambao unaweza ukasaidia binadamu kufanya kazi zake katika matumizi mbalimbali ya viwandani, majumbani na kadhalika. Kwa hiyo nishati ambayo tunazungumzia ni zaidi ya umeme. Kwa hiyo tunapozungumzia nishati tunazungumzia kwamba matumizi sahihi ya nishati kwa eneo husika. Kwa mfano ukija unaweza kutumia nishati kwa mfano umeme, sasa unaangalia matumizi sahihi ya umeme ili uweze kuokoa gharama na kutumia hizo gharama kwenye mambo mengine ya kimaendeleo. Yes, unajua tunapozungumzia tumekuwa tukiangalia mambo mengi ambayo yamekuwa yakihusiana na upotevu wa nishati kwa wingi. Kwa hiyo kama project na kama shirika la Umoja wa Mataifa tukaona kwamba kuna haja ya kukaa na wadau kuweza kuangalia changamoto zipi, kwa sababu tumeona hasa ukiangalia kwenye maeneo ya vijijini hata na mijini bado kuna uelewa mdogo sana kwa kutumia vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia kuweza kutumia nishati endelevu, yaani kutumia nishati kidogo lakini unapata mahitaji ambayo unayakusudia. Sasa tumeona kwamba sekta ya majengo ni mojawapo ya sekta ambazo zinatumia sana nishati. Kwa hiyo tukaona kwamba tukutane na wadau hususan wala wadau wanaohusika na sekta ya ujenzi ili tuweze kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba hii sekta hususan katika swala la matumizi ya nishati endelevu, na wakati huo tuone namna gani ya kuweza kuondoa hizi changamoto, kwa sababu tumegundua kwamba mojawapo ya changamoto ni ile uelewa mdogo wa matumizi ya nishati hasa kwenye sekta ya majengo. Kwa hiyo tumekutana na wadau hapa tuweze kuongelea kwa pamoja, tuweze kuangalia na nini kifanyike, kwa sababu na UNDP wana huu mradi ambao unahamasisha matumizi endelevu ya nishati. Ni mradi ambao unaangalia namna ya kutumia nishati sahihi kwa kiwango kidogo, lakini kwa kupata mafanikio makubwa. Sasa tukutana na wadau tuweze kuona namna gani tunaweza tukapunguza matumizi ya nishati hasa kwenye sekta ya majengo. Ya huu mradi wa uboreshaji wa matumizi sahihi ya nishati unatekelezwa na Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na shirika la UNDP na kwa kupata msaada wa watu wa Ulaya pamoja na UNDP. Sasa na kwa pamoja UNDP kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tumeandaa huu mkutano wa wadau ili kuweza kuongea kwa pamoja changamoto hususan katika masuala ya kujenga uwezo katika matumizi ya nishati katika sekta ya majengo, kwa sababu imeonekana kwamba duniani tunasema kwamba majengo yanatumia zaidi ya 40%. Kwa hiyo ni chanzo kikubwa cha matumizi makubwa ya nishati. Na hii tunaliongelea kwa sababu kwamba kama ni majengo yanatumia 40%, na maana hapo tukiboresha matumizi sahihi ya nishati tutaokoa fedha nyingi kutoka kwenye sekta ya ndani ya majengo, na hii itamfanya mwananchi aweze kutumia hizo fedha katika shughuli zingine za maendeleo. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya kwamba watu watumie zaidi nishati ni hii na pia kutokuwa na ile elimu ya kutosha hususan katika ngazi zote. Kwa hiyo tumekutana na wadau hapa kuweza kuangalia hizo changamoto, na tunaanza kwanza kwa kuangalia Elimu iliyopo, alafu tuweze kuangalia nini kinachohitajika ili mradi huu wa uboreshaji wa matumizi ya nishati uweze kuwekeza kwenye maeneo sahihi ambayo yatasaidia kujenga uwezo wa nchi katika kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati. Kwa hiyo hapa tumekutana na wadau mbalimbali ambao wanahusika na sekta ya ujenzi. Kuna mashirika ya serikali, kuna mashirika ya watu binafsi, kuna NGOs. Sasa sisi wote kwa pamoja tunaangalia namna gani tuwe tukasaidia ili kuweza kujenga uwezo wa nchi katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi endelevu. Tunajua kwamba idadi ya watu inaongezeka, watu wanajenga majumba, ongezeko la viwanda, ukuaji wa uchumi wa nchi, hii yote inahitaji nishati ambayo ni endelevu. Kwa hiyo tukitumia nishati endelevu, ina maana kwamba tunahamasisha kwamba sekta zote pamoja na watu waweze kutumia nishati iliyopo ili kwa manufaa ya mtu binafsi na manufaa ya watu kwa ujumla na manufaa ya nchi katika kuboresha uchumi wake. Kwa hiyo sisi kama mradi tunahakikisha kwamba tutatengeneza mifumo, tutaisaidia serikali kuweza kuwa na mifumo imara ambayo itasaidia uwezo wa uhamasishaji wa matumizi sahihi kutokea ngazi ya chini na ngazi ya taifa. Lakini lengo ni kwamba okoa nishati, okoa fedha, ingiza fedha kwenye matumizi ya maendeleo zaidi. Ya huu mradi wetu unahamasisha matumizi sahihi ya nishati ili kuweza kukidhi mahitaji ya binadamu na mahitaji ya nchi. Kwamba tunahamasisha kuweza kutumia vyanzo vyetu vya nishati vizuri ili kuweza kukidhi mahitaji ya nchi. Unapozungumzia energy efficiency, ile kwamba kupromote kwamba kutumia nishati vizuri, kutumia ni vizuri, lakini wakati huo ukipata faida nyingi kutokana na nishati. Kwa maana nyingine tunasema kwamba kwenye matumizi bora ya nishati itakusaidia kuweza kutumia nishati kidogo na ukapata mahitaji, lakini unaweza kuokoa fedha nyingi, na hizo fedha ukazielekeza kwenye mambo mengine ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwamba tuwe na matumizi bora na endelevu na tuweze kusevu au kupunguza gharama za matumizi ya nishati, na hizo gharama ambazo tunasevu ziweze kusaidia mambo mengine ya kimaendeleo. Na ukiangalia idadi ya wakazi Tanzania inaongezeka, sasa hivi tuko zaidi ya milioni 62. Hii maana yake nini? Ni kwamba hii inaashiria kwamba kuna ongezeko la matumizi ya nishati. Sasa bila kuwa na mikakati maalum ya kuhamasisha matumizi ya nishati endelevu, hiyo inaelekea kwamba tutaipatia burden kubwa kwa serikali yetu kuweza kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya nishati kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunapohamasisha matumizi ya nishati ni kwamba kile kinachopatikana sasa na Tanzania tuweze kukitumia sahihi, lakini watu wengi waweze kufaidika na nishati ambayo inazalishwa. Na ndiyo maana tukaona kwamba hili ni eneo lingine, kwa sababu kwa hapa Tanzania hatuna ile mifumo ya kisheria, mifumo ya sera ambayo inahamasisha matumizi sahihi ya nishati hasa kwenye sekta ya majengo. Sasa tukaona kwamba kwa kupata hii fursa ya huu mradi ambao unahamasisha matumizi endelevu ya nishati, basi tukaona kwamba tuangalie namna gani ya kuangalia mifumo ambayo inaweza kutusaidia kuweza kuhamasisha matumizi ya nishati. Na hii tumeikuta kwamba pamoja na mifumo hiyo haipo, lakini pia uelewa ni mdogo. Uelewa ni mdogo kwa jamii, uelewa ni mdogo kwa maana ya taasisi za serikali. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukakaa na wadau kuweza kuangalia namna gani ya kuondoa hizi na changamoto. Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja, tumejadiliana kuweza kuona kuna elimu gani kwa sasa. Tumeangalia sekta zote za ujenzi, lakini pia tukaangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinakosekana katika kuhamasisha au kutekeleza hii mifumo ambayo inahamasisha matumizi sahihi ya nishati. Kwa hiyo tumeongea kwa pamoja na tumepata vipaumbele ambavyo kama mradi tutaviangalia na kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati pamoja na wafadhili wetu Ni watu wa bara la Ulaya, basi tutaona namna gani ya kuweza kutumia rasilimali tulizonazo kwa usahihi kabisa ili kuweza kuwekeza kwenye namna ambayo tutajenga uwezo wa nchi katika kuhamasisha kwanza kuwa na mifumo, lakini pia kuwa na uwezo wa kuweza kusimamia hiyo mifumo ambayo itahamasisha matumizi sahihi kwenye sekta ya ujenzi. Yes, hili zoezi litakuwa endelevu na sasa hivi tumefanya kazi kwa pamoja kuweza kuainisha vipaumbele ambavyo tutavizingatia, lakini tuna mtaalamu ambaye ataweka hizi taarifa kwa pamoja, alafu atatutengenezea ule mpango kazi namna gani ya kuweza kuiangalia au kuyafanyia kazi hivi vipaumbele vya kujenga uwezo wa wataalamu wetu pamoja na kujenga uelewa wa wananchi. Kwa hiyo zoezi litakuwa endelevu, tutarudi tena kuweza kuviangalia na kupisha mpango, lakini tutaendelea kufanya kazi kushirikiana mara kwa mara kuhakikisha kwamba uelewa wa matumizi ya nishati unakuwa mkubwa na wataalamu wetu wanakuwa na uwezo wa kuweza kuangalia, kwa sababu tunataka kuanzia pale unapoanza kuandaa kiwanja ambapo sasa unaanza kuchora ule mchoro kwa ajili ya kujenga, basi ule mchoro uanze kuzingatia matumizi sahihi ndani ya nishati. Na ndio maana kwenye huu mradi tunategemea kuwa na watu wanaitwa building certifiers, energy building certifiers. Hawa ni watu ambao watatusaidia kuweza kusimamia kutoka kwenye designing, uchaguzi wa materials, uchaguzi wa eneo, kuangalia mabadiliko ya hali ya hewa au kuangalia mabadiliko ya hali ya hewa, kuangalia materials, kuangalia vitu vyote ambavyo vitakuwa installed kwenye nyumba, basi hawa watu wataweza kutusaidia na kusimamia kwamba nyumba inajengwa. Sasa na hii itatusaidia kwamba mwisho wa siku kwamba tutapata majengo ambayo yana matumizi bora ya nishati, lakini hata hivyo yanachangia kuweza kupunguza ongezeko la gesi za ukaa ambazo zimekuwa chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii zoezi litakuwa ni endelevu na itatusaidia kuweza kuifanya Tanzania na dunia nzima iwe mahala salama pa kuishi. Kwa hiyo mimi wito wangu nasema jamani, tujifunze, tuelewe matumizi sahihi katika sekta mbalimbali, matumizi sahihi katika vitu mbalimbali ambavyo tunatumia nishati, na pia tuweze kujenga nyumba ambazo zinazingatia mifumo ya matumizi sahihi ya ndani ya nishati. Kwa hiyo nawaomba wananchi tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuhamasisha matumizi endelevu ya nishati, kwa sababu tunasema kauli mbiu ambayo tunaitumia tunasema okoa nishati, okoa fedha, jenga uchumi wa nchi. Asante.